Sheria za WBO, mkanda ambao naushikilia, kwanza kabisa hauja qualify kuchezea kama rekodi yako umepoteza mapambano zaidi ya matano kuendelea. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna mtu atakuwa na uwezo wa kuweka hela ya kiasi chochote mimi kucheza na mmojawapo kati ya hao, bado hawakizi hivyo vigezo vya kupigana huo mkanda. So unless iliwe ni pambano tu la kufurahisha watu, dabi ambayo niko tayari nayo kama hela ipo. Shida tunachoshindwana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown mbili tatu, sijui unanielewa, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi, na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina cost milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7,000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo wakipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likaokoa maisha yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati yangu mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kuwa mama mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Slimu pale, kocha Moma, kocha Kanda, tukikaa tunapiga story na wanaelewa uwezo wangu kwenye boxing ukoje. Kwa hiyo sihofii kupigana na mtu yoyote, lakini kuwe na uwanja mpana wa maslahi, yani usinikadirie unavyotaka wewe ndio nafikiri umetosheka au niendelee kuzungumza.